Ni mbunge wa jimbo la Tandahimba Mheshimiwa Katani Katani kupitia chama cha wananchi CUF, na yeye anawasili katika ukumbi wa Diamond Jubilee muda huu hapa, lakini pia tutapata fursa ya kuweza kuzungumza naye pia mawili matatu, yeye anazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho kinaenda kufanyika leo siku ya hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Mheshimiwa Katani Katani, Mheshimiwa, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Kwa mara ya kwanza tunafurahi pia kukuona kupitia chama cha wananchi CUF, mgogoro umekwisha. Tunataka tusikie chochote kizuri kutoka kwako kuhusiana na hili kongamano ambalo linaenda kufanyika siku ya leo.
Moja wa Tanzania wakae standby kusikiliza madini ya kutoka kwa Fulbright Professor Ibrahim Almina Lipumba, ambao tunakuja na sera mbadala ambayo itawasaidia Watanzania kuendea uchaguzi wa 2020, lakini even serikali za mitaa.
Okay. Watu hawajatarajia leo kumuona Mheshimiwa Katani hapa, unawaambia nini hasa? Kwa sababu wengi waliamini baada ya mgogoro na wewe pia ungeondoka kule ambako walikoenda pia wengine, lakini leo watu wanashangaa wanakuona siku ya leo hapa pia.
Mgogoro ulikuwa ni jambo la kisheria ambalo lilikuwa mahakamani na mahakama ilishafanya ruling yake ya kukabidhi chama kwa profesa.
Okay.
Kwa hiyo mimi kama mwanachama sikuwa na namna nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye nafuata utii wa sheria na mahakama imeshafanya ruling, kwa hiyo ni mtu ambaye niko sahihi kabisa.
Okay. Wengine wanazungumza kwamba watu ambao wameweza kubakia katika chama cha wananchi CUF, kwa especially hawa wabunge, wanasema ni watu ambao wanalinda ubunge wao. Baada tu ya ubunge kuisha, inawezekana na wao wakaondoka moja kwa moja. Unazungumziaje hili?
Wengine tuna historia kubwa kwenye chama hiki, wengine tumevunjwa mikono kwenye chama hiki, tumekaa magerezani. Kwa hiyo ni vitu tofauti sana. Nilivyo mimi ambaye nimeanza na chama hiki, sijawahi kuwa mwanachama wa chama kingine. Kwa kuniondoa hapa kidogo inakuwa ni kazi ngumu sana.
Okay. Unawaambiaje wakazi wa Tandahimba wanakuangalia sasa hivi moja kwa moja live pia?
Waendelee kukiunga mkono chama na tunapokwenda kwenye chaguzi wa serikali za mitaa, bahati nzuri tumejiandaa vizuri.
Okay. Na unazungumziaje watu ambao wanazungumza kwamba CUF imekufa, CUF haiwezi kurudi kama vile ambavyo ilivyokuwa mwanzoni? Wewe ni mbunge, lakini wewe ni mtu ambaye uko ndani ya chama cha wananchi CUF kwa muda mrefu zaidi. Unazungumziaje hili?
Huwezi kupinga mawazo ya watu, kila mtu ana mawazo yake. Mimi ambaye nimebaki CUF nasema twende kwenye chaguzi, majibu yatatupa kwenye chaguzi.
Okay. Wengine tunaona mara kadhaa kwamba mnazungumza leo kwamba mimi niko ndani ya chama cha wananchi CUF, mnazungumza mkiwa mna misimamo ambayo ni migumu zaidi, lakini baada ya siku mbili tatu tunaona tayari mnahama. Ni nini hasa zaidi? Mnaamini kwamba mnawayumbisha Watanzania wanakosa kusimama katika msimamo ambao ni sahihi zaidi?
Hilo jibu anaweza akajibu mtu alohama. Mimi ambaye niko CUF siwezi kutoa majibu.
Okay. Kwa tutegemee Katani hataweza kuhama ndani ya chama cha wananchi CUF.
Mimi ni mwana CUF na nitaendelea kubaki CUF.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Unaona magari ya kule wewe.
Subiri, wewe subiri bana.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.